Kofia bega. Wanajeshi Tanzania, heshima na utii kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Hima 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 hima. Pia chana.
Na Amiri Jeshi Mkuu. Kitendo kinachofuata hivi sasa ni vikundi viwili maalum vya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, wanamaji na nchi kavu, waliovalia kivita, watapita mbele kwa mwendo wa kunyakua na kutoa heshima. Mheshimiwa Rais, askari hao watakaopita mbele yako muda mchache ujao kuanzia hivi sasa watakuwa wamebeba mabegi yenye vifaa mbalimbali vyenye uzito usiopungua kilogramu 30. Vifaa hivyo hutumika wanapokuwa katika majukumu yao ya ulinzi wakati wa amani na wakati wa vita. Na leo hii wamevaa hivi ikiwa ni sehemu ya majukumu yao ya ulinzi katika sherehe hizi za maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara na miaka 59 ya Jamhuri. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, inaombwa uwapokee.
Kwa pamoja kwa magari maalum ambayo yameandaliwa, na gari la kwanza linasomeka ni waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri. Tutaendelea kuwa karibuni sana waheshimiwa mawaziri, karibuni sana waheshimiwa manaibu mawaziri katika sherehe hizi za miaka 60 ya uhuru wetu. Tuendelee na burudani. Na ni mawaziri mchanganyiko wale wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mawaziri kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ni mawaziri kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mawaziri kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Karibuni sana.
Ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai. Karibu sana Mheshimiwa Spika.
Maelezo kutoka kikundi cha zimamoto yanaletwa kwenu na mkaguzi.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wanaowasili hivi sasa ni Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma ameongozana na Kaimu Jaji Mkuu Zanzibar Mheshimiwa Hamisi Ramadhani Abdallah. Karibuni sana.
Tunaendelea na maelezo kuhusu zoezi la High Angle Rescue ambapo tayari timu ya maokozi imeingia uwanjani. Nitoe kwa kifupi, zoezi hili linatumia kamba mbili. Kamba ya kwanza ni dynamic light, tayari yule ashaanza kumshughulikia pale yule mhanga atashuka taratibu kumfikia yule mhanga. Atashushwa kwa kutumia harness, ambayo ile harness ina karabina. Karabina yenyewe uwezo wake ni tension force kilonewton 25.
Lakini pia viongozi wetu wakuu wa vyombo vya ulinzi.
Askari hawa walikuwa wakishiriki kucheza kota hii walikuwa ni wanaume tu, kwani wakati huo utawala wa kikoloni haukutoa fursa kwa wanawake kujiunga pamoja katika jeshi hili mpaka pale ilipofikia mwaka 1958 chini ya uongozi wa Miss Paye. Waheshimiwa wageni maalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, lugha iliyokuwa ikitumika katika kota hii ilikuwa ni lugha ya Kiingereza tu, na askari hawa walikuwa hawaelewi lugha hii kwa ufasaha, hivyo walishika baadhi ya maneno muhimu yaliyotolewa tu kama amri. Askari hawa walipokea na kutekeleza amri hizo wakiwa na hofu na wasiwasi mkubwa, kwa vile kota hii iliendeshwa chini ya amri kandamizi za utawala wa kikoloni. Wakati kikundi cha Tarabush kikikaribia mbele ya jukwaa kuu, waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, karibuni.
Bwana, hamna kitu hapa. Nafikisha tunamaliza. Sasa magari yameingia, nini yameingia.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, huu ndio mwisho.
Wakati tunaendelea kupokea viongozi mbalimbali katika sherehe hizi za miaka 60 ya uhuru, tunaomba wale wenzetu wananchi ambao wanaendelea kusimama katika maeneo mengine, bado kuna jukwaa hili la upande wa magharibi lina nafasi, twendeni kule, twendeni tukakae kule, bado kuna mapengo makubwa tu, na wala tusirundikane tukasimama wakati sehemu za kukaa zipo. Kule upande wa mashariki nadhani kule kuna sehemu ya kukaa, twendeni tukakae tukajaze nafasi ile badala ya kuendelea kusimama simama katika maeneo mengine. Tunaomba wananchi wapewe nafasi katika maeneo hayo ambayo yako wazi waweze kukaa. Wenzetu wa ulinzi tuwape nafasi wananchi waweze kutumia nafasi zilizo wazi ili waweze kukaa.
Kutambua uwepo wa wakuu wa majeshi ya Rwanda, Burundi na South Sudani pamoja na mwakilishi.
Akisaidizana na Sajini Yekonia Kanuda Nation. Kikundi hiki kinakuwa na afisa na askari idadi 38 wakiwa ni askari wa kike na askari wa kiume ambao watashika silaha zao madhubuti kabisa, wataingia wakiwa wamenyooka kuonesha ukakamavu wao. Kwata ya kimya kimya, karibuni uwanjani.
Mahakama ya Afrika. Waheshimiwa wageni waalikwa, jina la Rais wa Mahakama ya Afrika ni Jaji Iman Aboud.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, anayewasili hivi sasa ni Rais mstaafu wa Msumbiji Mheshimiwa Joaquim Chissano akiwa amefuatana na Mheshimiwa Lukuvi, Waziri wa Ardhi.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kitendo kinachoonekana hivi sasa ni askari wakiwa wanaingia uwanjani kwa kuumba umbo la nyota ambayo huwakilisha cheo cha kwanza cha afisa kwa jeshi letu. Bwana, vitendo vinavyoonekana vimebuniwa na askari wenyewe wakiwa wanasaidiwa na viongozi wao.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, anayewasili hivi sasa ni Rais mstaafu wa Botswana Dr. Festus Mogae akiwa amefuatana na Waziri wa Ulinzi wa Botswana. Amefuatana na Waziri wa Mambo ya Nje wa Botswana.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kikundi kinaendelea na kwata mbalimbali mchanganyiko, huku wakionyesha uwezo wa kumiliki silaha kwa namna tofauti tofauti. Ikumbukwe kuwa silaha waliobeba ina uzito wa kilogramu 4.5.
Bado wananchi tunakumbushwa kujaza nafasi iliyo wazi kule upande wa mashariki. Tunakumbushwa wananchi, haraka haraka twendeni tukakae mashariki kule mwisho, kuna eneo bado liko wazi. Haraka haraka twendeni tukajaze eneo hilo.
Naona mambo haya. Nasema yani hapa kula hawezi kuniangusha hata siku moja. Asante sana, asante sana. Mzee wa mota, mzee wa mota.
Kikundi kinaendelea na maonyesho ya kwata mbalimbali huku wakiwa wanaonyesha uwezo na umahiri mkubwa kabisa wa kumiliki silaha.
Mzee wa mota,
Kiongozi wa kikundi sasa anakwenda kuungana na askari hao.
mzee wa mota. Sasa nakuona vizuri, unaona eh? Sasa nakuona.
Kikundi kinaendelea na kwata mchanganyiko wakiwa katika mistari sita, wakitembea kwa mwendo wa pole na mwendo wa haraka huku wakizungusha silaha zao.
Wakati huo huo, mkuu wa kikundi anapita kwa ajili ya kukagua.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, anayewasili hivi sasa ni Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akiwa amefuatana na mwenza wake Mama Mwanamwema.
Kikundi kinaendelea na kwata mchanganyiko wakiwa katika mistari sita, huku wakizungusha silaha katikati ya askari wenzao kwa umakini mkubwa. Kitendo kinachoonekana wanaonyesha umakini na ujasiri wa hali ya juu. Kitendo kinachofuata, kikundi kinaunda umbo lenye muonekano wa cheo cha sajini, huku vitendo vikiendelea vikiwemo kurushiana silaha kwa weledi na umakini mkubwa. Umbo linaloonekana ni renki ya sajini, kwa maana ni msaidizi au platoon sergeant wa hicho kikundi. Ukiangalia kwa makini unaona askari walioko mstari wa mbele hawana silaha. Ina maana miongoni mwao kuna askari ana silaha mbili.
Wale ndio kubwa. Ule nani kwenye mama bonge, mama bonge yeye ndio mkuu wa chuo cha News and Current Affairs. Director.
Kikundi sasa kinaunda umbo la duara kuashiria ulinzi wa ndani na nje. Baada ya hapo, kikundi kitaunda umbo lenye tarakimu mbili ambazo ni 6 na 0 kuonesha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara.
Waandishi, mkikanyaga hapo mnatutingisha. Kwa hiyo angalieni mnapopanda hapo, mpande taratibu.
Kikundi sasa kinakwenda kuumba umbo la tarakimu mbili ambazo ni 6 na 0 kuonesha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara.
Alikuwa anachekesha sana. Shapanda cheo huyo. Shapanda. Sasa jamaa ana paka piga.
Kikundi sasa kitarudi katika umbo la kawaida, na askari utakaoona mbele yako ni mchanganyiko wa askari wanaume na askari wanawake. Watapita mbele wakionyesha umahiri wao wa kuzungusha silaha. Hawa askari wanaotoka mbele ni askari mchanganyiko, miongoni mwao kuna askari wanawake na kuna askari wanaume. Wataonyesha umahiri wao wa kuzungusha silaha.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi wa bibi na mabwana, kiongozi wa kikundi hicho pamoja na platoon sergeant wake sasa wanakwenda kuungana na kikundi, na kitendo kitakachoonyeshwa kimepewa jina la Nuhu, ambalo humaanisha nidhamu, utii, uhodari na uaminifu kwa kiongozi wao. Na ili askari atimie lazima aishi katika misingi ya neno Nuhu. Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tuangalieni kwa umakini vitendo vinavyofanyika hapo. Askari wanarushiana silaha bila kumgusa wala kumjeruhi kiongozi wao. Hapo ndo misingi ya ile neno Nuhu inapotokea. Angalia kwa umakini, hakuguswa na singe wala kupata majeraha ya aina yoyote.
Wanaowasili uwanjani hivi sasa ni waheshimiwa mabalozi mbalimbali wanaowakilisha nchi zao hapa nchini pamoja na wakurugenzi kutoka idara mbalimbali za Wizara ya Mambo ya Nje. Waheshimiwa mabalozi wanawasili katika uwanja wa Uhuru hivi sasa.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kikundi sasa la kwata ya kimya kimya. Asanteni.
Wakati kwata inatoka uwanjani, tunaomba wasanii walioandaliwa kutoa burudani mjiandae. TOT tunaomba pandeni kwenye jukwaa.
Wasili hivi sasa ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hamad Suleiman Abdullah akiambatana na mwenza wake. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hamad Suleiman Abdullah akiambatana na mwenza wake anawasili. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete anawasili hivi sasa.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, bado tunaendelea kuwapokea wageni wetu mbalimbali kujiunga nasi katika sherehe hizi za miaka. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, anayewasili hivi sasa ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, anayewasili hivi sasa ni mke wa Rais mstaafu wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi, na ni Mama Siti Mwinyi.
Sherehekee, shangwe, vigeregere na makofi. Tuna kila sababu ya kufurahia.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, anayewasili hivi sasa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Dr. Jean Michael Sama Lukonde Kihenge. Ngoma, asanteni sana wenzetu wa ngoma. Huu sasa ni wakati wa gwaride kuingia uwanjani. Tafadhali.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, buruji hilo lililosikika linaashiria kuwa muda wowote kuanzia sasa gwaride rasmi la maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania na miaka 59 ya Jamhuri litaingia uwanjani. Asanteni na karibuni sana.
Waheshimiwa wageni waalikwa, Meja Mboka Nisire Mwangama. Na mara baada ya hatua hiyo, kamanda wa gwaride ataingiza kikundi cha bendera. Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi wote kusimama kwa heshima ya bendera. Inakumbushwa kwa maafisa na askari waliovaa sare kupiga saluti.
Waheshimiwa wageni waalikwa, Meja Mboka Nisire Mwangama. Na mara baada ya hatua hiyo, kamanda wa gwaride ataingiza kikundi cha bendera. Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi wote kusimama kwa heshima ya bendera. Inakumbushwa kwa maafisa na askari waliovaa sare kupiga saluti.
Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunaendelea kupokea viongozi mbalimbali katika sherehe hizi za miaka 60 ya uhuru. Anayewasili hivi sasa ni mwenza wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hafidh Ameir. Karibu sana.
Waheshimiwa mabalozi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa na madhehebu mbalimbali ya dini, waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Ufuatao ni utambulisho wa usimamizi na uongozi wa gwaride la kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara na miaka 59 ya Jamhuri.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, bado tunapokea wageni wetu waalikwa kwa ajili ya shughuli yetu hii ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara, na anayewasili hivi sasa ni Rais wa visiwa vya Komoro, Mheshimiwa Azali Assoumani pamoja na mwenza wake.
Lawrence Nasari na matron wa gwaride ni Meja Penina Anthony Igwe. Kamanda wa gwaride ni Luteni Kanali Himidi Alawi Nguzo. Naibu kamanda wa gwaride ni Meja Mboka Nisile Mwangama. Ajutanti wa gwaride ni Kapteni Godfrey Matete Malima na RSM wa gwaride ni afisa mteo daraja la kwanza James Mataba Manumbu.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, anayewasili hivi sasa ni Rais wa Msumbiji Bwana Filipe Nyusi. Tafadhali karibu sana nyumbani.
Anayewasili hivi sasa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Anayewasili uwanjani hivi sasa ni Rais Paul Kagame wa Jamhuri ya Rwanda. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Rais Paul Kagame wa Rwanda amewasili.
Ngoroma. Gadi namba 8, Jeshi la Polisi Tanzania wanawake, inaongozwa na mrakibu msaidizi wa polisi Beatrice Fulgence Shimanyi akisaidiwa na mkaguzi wa polisi Batuli Musa Ndohele pamoja na mkaguzi wa polisi Saida Omar Mbaga. Sameja wa gadi ni Sajentaji Kasten Amir Saidi. Mratibu wa gadi ni mrakibu wa polisi Latifa Mohamed Chiko. Gadi namba 9, Jeshi la Magereza wanaume, inaongozwa na mrakibu msaidizi wa magereza Francis Sylvester Tabu akisaidiwa na mkaguzi wa magereza Matias Makula Nkunula pamoja na mkaguzi wa magereza.
Tunaendelea na utambulisho wa uongozi na usimamizi wa gwaride. Gadi namba 10 pamoja na mkaguzi wa uhamiaji Getruda Joseph Melchior. Sameja wa gadi ni Sergeant Grace Nahum Makene, na mratibu wa gadi hizo ni mrakibu wa uhamiaji Charles Moyo. Kikundi cha Brass Band. Kiongozi wa kikundi ni Luteni Kanali Elgius Xavier Manasewa toka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Brass Band, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Brass Band, Jeshi la Polisi, inaongozwa na mrakibu wa polisi Damas Christandos Mpepo akisaidiwa na mkaguzi msaidizi wa polisi Joseph Paul Kilua. Sameja wa band ni Sergeant Boya Deusdedit Clement Bundala. Brass Band.
Mheshimiwa Rais, tunapiga makofi tukionyesha shangwe na furaha yetu. Bado makofi hayatoshi hayo, tumshangilie kiongozi wetu. Piga piga makofi na vigelegele, piga tena makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan oye! Miaka 60 ya uhuru wetu oye! Tanzania oye! Makofi mengi na vigelegele. Peperusha bendera, peperusha bendera.
La uhamiaji lipo tayari kwa ukaguzi wako Mheshimiwa Rais.
Tuheshimu kamba, tuheshimu kamba hiyo. Kamba isiguse, tuheshimu kamba hiyo. Heshimu kamba, heshimu kamba. Sogea nyuma, sogea nyuma. Hapo sogea nyuma. Jamani, hivi mnaelewa hapo? Wewe.
Si nani huyo? Kalago na nani ndo amewachagua?
Wafanya wao JKT hawana matatizo mengine tofauti na JKT
Hapo hapo fresh wao kupata kila siku.
wao ni kipindi kwanza ambao ni
Eh.
Balago.
Yaani umeenda pale ukajisahau kwamba nasimama mbele ya
Mama anasalimia.
Shaanza kuhangaika tena wananchi. Kwa mmekaa vizuri.
Hapa eh? Nipigie za kutosha nipi? Nipigie picha.
Vichache sasa tumalize zoezi. Kiko cha bendera mimi mwenyewe ndo nakitaka hicho.